Refresh.
Going down to story number 1. Tupo na Nino TZ kutoka kule kusini Mtwara. Nino ni mmoja ya wasanii mchanga kabisa ambaye anafanya vizuri kwa sasa, na leo kwenye Refresh ametupa exclusive alipataje kolabo na RJ the DJ kwenye ngoma ya Zungusha. What's up, Nino?
Huko ni kudhihirisha kuwa ni ubaba, kwa sababu kufanya kazi na RJ, mtu ambaye ni international DJ wa Diamond Platnumz, sio kitu kidogo najua. So hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imenifanya mimi pia niseme mimi ndo baba wa hii new generation. Connection kutoka kwa Lil Shamo, ni mpiga picha wa Romy Jones. Kwa hiyo alinipa idea kwamba kufanya kazi na RJ itakufikisha sehemu fulani. Kwa hiyo kwa upande wangu nikaona ni sawa na nikamit na brother akanisikiliza. Lakini ilikuwa ni mbinde pia mpaka anafanya naye kazi, alikuwa jambo dogo tu. Tulichukua muda mrefu sana, lakini project ikatimia, tukafanya video na Ruka Swahili na ikaenda, na video ikawa ni kubwa zaidi zaidi ya vile ambavyo nilitegemea, na mapokezi yalikuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo RJ ni mtu ambaye tuseme ni mtu ambaye ana love sana kwa wasanii wachanga na anapenda kusupport kila mtu ambaye ana kipaji. Kwa kwangu mimi ni blessings ilitokea, na niseme tu namshukuru sana, na nadhani hata niseme tu namshukuru haitoshi upande wangu yeah.
Lakini pia kuna ngoma yako ambayo imeingia katika top chart za juu kwenye mtandao wa Spotify. Ni mtandao mkubwa sana, ndio mtandao ambao msanii wa ndani ukiwa na namba nyingi huko unaonekana wewe ni msanii wa kimataifa au kuna nchi baadhi zinakujua. Imekuwaje mzee wangu, kuna umechekecha kama unavyosema au imekuwaje?
Hapana, sijachekecha. Kitu kikubwa ni kwamba kazi ikiwa nzuri inasikilizika. Nilikuwa napitia naona playlist nyingi ambazo zimewekwa na watu tu wa kawaida, sikuwepo, lakini ile playlist yangu imewekwa na watu wa Spotify wenyewe. It means kwamba ule wimbo ambao nimeufanya ni mkubwa na umepenya zaidi. Nadhani pia baada ya kutoa video mpya ambayo inaitwa Best Friend nimetoa hapa karibuni, viewers almost kama 350,000 sasa hivi ni siku kama ya 6. Pia nimejaribu kucompare na pia wasanii wenzangu wa upcomings, pia hakuna mtu anaweza kafikia zile numbers. Ya na ndo pia mpaka nikapata blue tick, nika verified Spotify.
Lakini Nino pia amejitapa kuwa yeye ni namba 1 kwa wasanii wanaotoka kusini. Vile vile amemchana Platform kwa na kujiita baba wa new generation. Okay.
Mimi ndo msanii ambaye nasikilizwa zaidi upande wa kusini mwa Tanzania, nazungumzia Mtwara.
Upande wa
Kusini mwa Tanzania nazungumzia Mtwara. Maana mimi ndo nyumbani Mtwara.
bana bwana, kuna Harmonize, kuna Ibra,
Yeah, lakini mimi ndo nasikilizwa zaidi kuliko msanii mwingine yoyote.
kuna Pasha.
Of course, yani kila mtu, yani kama yeye tume take over kabisa kila sehemu. Kwa hiyo namba moja, sio wilaya, sio kata, sio tarafa, sio mkoa mzima.
Wewe ndio namba 1.
Nadhani wanamtwara wananisikia na wananitizama na wanajua kabisa kweli yes, this guy is the one. Kwa hiyo mimi ndo msanii nasikilizwa zaidi Mtwara.
Unatuthibitishia nini? Yaani nataka tupate uthibitisho wewe, kwa nini unasema wewe Mtwara ndo unasikilizwa sana? Sababu kuna wasanii wakubwa ambao wametoka Mtwara wana majina makubwa kuliko wewe. Ndio tunatambua hivyo.
Ni hit mzee, nadhani ni hit song. Muziki wangu unaweza kukuta kuna matusi, kuna lugha ambayo ni mbovu, unakaa sebuleni unatazama na wazazi wako, na ndio maana naweza nikasema ndo sababu kubwa zaidi ya kuonekana mimi nasikilizwa sana nyumbani kwangu. Nadhani watu wamsikilize Nino, pia watu wamsikilize au wamtizame platform, wachanganye waone ubaba uko wapi. Kwa hiyo mababa tupo, sema tuaga tuzungumze, na ndo kitu ambacho kipo always. Sidhani kama yupo sahihi namna ambavyo yeye anaweza akajipresent moja kwa moja kama mimi ndo baba wa new generation.
Umemkataa.
Nimemkataa. Yaani hiyo haipo kabisa. Yeah.
Uimbaji wake uelewi.
Naelewa lakini kwa kiasi chake, lakini hawezi kunifikia hata siku moja.
Refresh.